Jinsi ya kuondoka, kwanza unawakasirisha watu kwa kucheza chini ya kiwango, wanakuchoka. Afu akikuchoka unawaambia nataka kuondoka, wanakuruhusu.
Mpanzu anapata nafasi Yanga.
Mpanzu anacheza, why not?
Nafasi ya nani ya?
Si winga yule,
Yaani katika winga za Yanga atoke nani ingie?
yaani yoyote atakayekuwa, yaani iko hivi, Maxi ukimwangalia mfumo anaochezesha huko kocha, si ndio?
Pande moja Pacome, pande moja Maxi Mpia. Kuja katikati striker Dube, unamtoa nani?
Au mfumo wa Yanga, Max always anacheza kama kiungo wakati ni namba 7 kivuli, akiwa na mpira anaingia kati, akipoteza mpira anarudi pembeni kukaba. Kwa hiyo Mpanzu bado ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi, kwa sababu kuna moment unamwona Yanga anacheza akiwa pamoja na Maxi, anakuwa pamoja na Ecua au Pacome, wote wanacheza, sio? Unanielewa? Kwa hiyo Mpanzu Yanga anacheza ana kiwango kizuri sana. Yaani Mpanzu akitoka Simba akienda Yanga, sasa ajituma. Wewe unamuona Zimbwe. Wewe unaona Zimbwe ana shine. Wewe Zimbwe mara ya mwisho kumuona Simba anakuwa man of the match, nikumbushe. Mohamed Hussein Tshabalala mara ya mwisho anakuwa man of the match. Mimi nakupa 300,000 hapa. Nikumbushe, mimi nasahau. Zimbwe JR mara ya mwisho Simba kuwa man of the match. Ina maana wachezaji Simba wanacheza kikawaida kawaida, ila wakija Yanga wanashine. Kwa sababu gani?
Chama alitolewa mbao. Kaenda Yanga akiwa mfalme na timu ikaanguka.
Sasa Chama alikutana na utawala.
Jonas Gerard Dube alifika pale ndio kwa hiyo kwenye nafasi ya Mpanzu
Kakutana na utawala. Wale pale unajua iko hivi. Yanga ukija jitume. Usirelax. Kaja Mwenda akajituma kapata namba. Kaja Zimbwe akajituma kapata namba.
Sio kama Yanga hii haina watu.
Hapana, jituma tu. Tshabalala anamweka anaanza Chadrack Boka yuko benchi. Chadrack Boka Chadrack Boka mtu.
Sasa si haina watu.
Yule hatari yule.
Na
Hata Yanga wenyewe wanamadema bwana Boka.
Eh? Unasema?
Hata Yanga wenyewe Boka kidogo hawajaiva.
Ndio maana nimekwambiaje? Yanga ukijituma unapata namba.
Mimi nikuulize wewe Boka, kwenu nyinyi Simba anacheza?
Sasa Boka wewe nitajie pale nani wa kumweka benchi? Mligo.
Yule Mligo.
Mligo huyu ametoka na Mungu amweke benchi Chadrack Boka. Niacheni masiala. Ifikie moment waandishi mheshimu wachezaji.
Kuwa serious.
Quality ya Boka usikufananisha na Anthony Mligo.
Kuwa serious bwana.
Mo mwenyewe kuondoka Tshabalala, Mo aliumia. Hamna shabiki wa Simba aliyefurahi Tshabalala kuondoka. Tshabalala ni mchezaji mwenye kiwango bora sana. Na Anthony Mligo tunajifariji tu, lakini hamwezi Tshabalala kivyo vyote. Yaani hata wani viwani.
Yaani kwamba tafsiri yako ni kwamba labda tafsiri yako ni kwamba pengo la Zimbwe pale Simba bado lipo.
Bado unasikiza nikwambie kitu kimoja. Hawa kina Anthony Mligo tunaona kwenye mechi za Singizini. Wasubiri ipigwe dabi hapo mwezi wa 12 akamkabe Pacome kama alivyokuwa anafanya Zimbwe. Zimbwe kipindi yuko Simba kwa anamkaba Pacome. Sisi tunaelewana. Wachezaji wa Simba mabeki walikuwa wanalala miguu imechubuka. Wewe mziki wa Pacome sio masia. Sasa yule Pacome umpe Anthony Mligo, mama we.
Prince Dube amenyoa nywele kabisa.
Dube mimi nishawaambia
Kama Samsoni na Delila.
Shida nini?
Dube kalogwa.
Shida nini?
Jamani, Azam wamemloga. Mimi naongea kila kukicha, nisikilize nikwambie. Dube ifikie moment. Sisi kipindi tunakuwa Kigoma, ukigoma kumeza dawa mama anakushika pua hivi. Ikukabe ikuue, lakini umefanyaje? Umemeza. Yaani Dube siamini waganga. Yaani ifikie moment watu wamvagae. Bana twende. Bana twende. Bana mimi siamini, twende hivyo hivyo.
Mchawi wa Dube ni nani?
Si Azam.
Azam ana shida gani na Dube?
Azam washamwambia Dube hawezi kucheza mpira wa Tanzania. Wamemaliza. Hawezi kucheza. Tena kuna mtu amenitumia za ndani kwamba walikuwa na hadi message wanamtumia. Wanamtumia message huwezi kucheza tofauti na Azam ukiwa Tanzania. Na Dube tayari.
Mbona bila kafunga goli
Sawa, lakini kipindi Dube anafunga alitoka wapi? Kwa Seguye, Soguye, Soguye, Suguye. Alienda kupakua mafuta.
Kwa hiyo arudi kule kule kwa mchungaji.
Kama inampendeza, lakini sasa mchungaji amtibu, mchungaji analegeza.
Eh?
Mchungaji analegeza.
Kwani kuna nani anatibu sasa?
Waganga waende. Dube aamini amelogwa, aende kwa waganga wakamsaidia. Akipuuzia, leo wananchi wanampigia makofi. Kuna moment itafikia watasema hapana, Dube inatosha.
Bwana, mimi kuna swali nimeliona hapa nikasema nisilisahau. Huyu kocha Pedro Gonçalves ambaye amekuja Yanga hajawahi kufundisha timu kwa maana ya club. Amekuwa kocha wa timu ya taifa. Simba pale kwenu, mimi nasema kwenu huko Simba yupo Matatu tunamuita. Bwana, tunakwenda Desemba sio Januari kwa kwenye dabi hiyo. Mtu hajawahi kufundisha klabu yoyote, ndio klabu yake ya kwanza.
Yani Yanga wana advantage kwa sababu Yanga wana makocha wawili wa kimataifa.
Wana Mobedi, wana huyo. Ina maana hawa watu wawili wakishare wanaweza wakapata product moja ambayo yenye kuja kuisaidia timu. Simba, Matola na Matatu umemsema Pantevu, hawaelewani. Kaka, mimi naongea uongo? Sio ametaka kugombana jamani, nyote mmeshuhudia.
Ah,
Matola anamwambia mimi nipange kodi, niko cha mkuu. Je, mkono ile clip nimeiposti. Wataka kugombana kule Singizini kule.
Yaani hapo unatupa kodi
Hey, hawaelewani na Matola. Makocha wengi wa kigeni washamlalamikia, anawatenga. Sisi tunaelewana.
kwamba anawakataa
Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchezaji ana uwezo wa kucheza mfumo wa ule kocha. Alishaondoka Simba, alikuwa ni Clatous Chota Chama, mpira wa kuweka chini zipigwe draft. Anayekuja kidogo ni Nabi Kamara. Do, mpira ukiacha unafiki unaonekana. Nabi Kamara ana uwezo wa kuendana na ule mfumo wa kocha. Niambie Kibu Denis, si mfumo wa kocha ana uwezo? Mfumo wa pasi. Nani? Wewe nitajie unayemjua mwingine.
kugongeana pasi fupi fupi, Kibu hawezi.
Hawezi, labda Joshua Mutale. Ana mpango anataka kuzurura. Hawezani. Kwa ule mfumo wa kocha, kocha ule anafeli. Mimi nakwambia. Kwa sababu kocha anataka mpira ukae chini. Simba tushazoea niwekee pale tukimbizane. Niwekee pale Kibu afungue, Mpanzu afungue.